We try to help you to make, this time we go to the Muhimbili Orthopedic Institute, which is one of the best neurosurgical and orthopedic hospital in Tanzania. And we know what actually your colleague has already done great job. They save many patients' life, and every day they are very busy. And we try to make it better with maybe better facility, and we try to help train your young doctors. Maybe I think we have already had agreement that every year maybe 2-3 young doctor go to China to get training, and then maybe we send our people here. We work together to do the surgery better. And the president said wish us to help you build one of the best neurosurgical hospital in Africa.
Sasa tunategemea watusaidie kujenga uwezo, tushirikiane nao katika kujenga uwezo wa kuwa na wataalamu wengi wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo tulisaini mkataba mwaka jana wa ushirikiano kati ya hospitali yetu na hospitali yao, na sasa safari hii ndio wamekuja kuanza kutekeleza ushirikiano huu. Wamekuja hapa tangu Ijumaa, Jumamosi tukawaeleza nini tunafanya na tunategemea kitu gani kutokana na ushirikiano, na wao wakatueleza nini wanafanya kule kwao na watatutegemea nini kutoka kwao kwenye ushirikiano. Jana wamefanya operation, tulipanga wafanye operation mbili, zile ambazo ni ngumu kwa sababu ni mgonjwa alikuwa na uvimbe kichwani mkubwa. Ni daktari mtaalamu kabisa, mgonjwa umefanywa vizuri na mgonjwa anaendelea vizuri. Ila leo tutafanya tena operation nyingine mbili, moja ya kuondoa vivimbe kwenye mishipa ya damu kichwani na mgonjwa mwingine mwenyewe. Kwa hiyo tunategemea, na wameahidi kwamba watashirikiana na sisi katika hospitali yetu kiwe kituo bora katika Afrika cha tiba ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu.
Na wenzetu wana uzoefu na uwezo mkubwa katika kutoa matibabu hayo. Kwa mfano wanaona wagonjwa milioni 14.5 kwa mwaka, wakati uwezo wetu sisi MOI ni wagonjwa kama 160,000. Lakini hata ukiangalia vitanda, hospitali ina vitanda zaidi ya 1500 ya Peking University International Hospital, sisi tuna vitanda kama 300. Kwa hiyo kupitia ushirikiano huu ambao tumeuanzisha, kwa kweli ni matumaini yetu kwamba nchi yetu sasa itajenga uwezo wa kuwa kituo cha umahiri katika huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapokea wagonjwa kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa maelekezo yake. Yeye ndio alipata taarifa kwamba kunaye daktari bingwa huyu wa upasuaji wa ubongo. Alipata kutumia taarifa zake. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba kuna huyu daktari bingwa ndio mzuri sana, amefanya kesi ambazo zimeshindikana India, zimeshindikana South Africa, lakini yeye ameweza kutibu mgonjwa kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano kupitia ubalozi wetu wa China, Balozi Mbelwa Kairuki. Kwa hiyo mwisho wa siku tukasaini mkataba mwezi wa 9 nilivyoenda China, na leo tunafurahi kwamba wako hapa na wamefanya tayari, wamefanya upasuaji, daktari ataeleza, kwa mgonjwa ambaye ilikuwa ni kesi ngumu sana. Jana wamefanya na leo watafanya upasuaji takriban wagonjwa wawili.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.